Haya ni maajabu ya bahari. Dar es Salaam imepokea upepo mwanana, mawimbi yametikisika kwelikweli kupitia meli hii kubwa unayoishuhudia kwenye macho yako. Si nyingine ni Norwegian Dawn. Hii ni meli ya safari. Hii inakuja kuiweka Tanzania katika usawa wa utalii katika anga za kidunia. Tunaweza kujiuliza zile juhudi za Mheshimiwa Rais Royal Tour zinalipa matunda kwa aina hii? Hii si nyingine ni Norwegian Dawn ndani ya Tanzania. Meli hii ilianzishwa mwaka 2002 na ina uwezo wa kubeba abiria 2340 huku ikiwa na wafanyakazi zaidi ya 1000. Lakini meli hii imetengenezwa kwa kiasi cha dola za Kimarekani 450 milioni, ni sawa na bilioni 100 na kadhalika.
Mimi naitwa Damas Mfugale, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa niaba ya bodi pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa kweli tuna furaha kubwa kupokea meli hii kubwa, meli hii ya Norwegian Dawn imefika leo saa 12 asubuhi. Meli hii imechukua watalii takriban 2200. Watalii hawa ambao kwa kweli katika soko letu au zao letu la kimkakati wanafahamika kama ni watalii wa meli au cruise ship tourism, na ni zao ambalo tumekuwa ni la kimkakati katika sekta yetu ya utalii, na tunategemea katika kipindi cha mwaka mmoja au miwili tutaongeza idadi ya meli hizi kuja Tanzania. Kwa hiyo utalii wa meli utakuwa kwa kiasi kikubwa. Mnaweza mkaimagine watalii 2300 ni karibu ndege 5 mpaka 6 kwa wakati mmoja. Lakini nini katika uchumi mpana wa utalii, uchumi mpana wa utalii kwa maana ni kwamba watalii wakija Tanzania watatembelea sehemu mbalimbali. Kwa mfano hawa wataondoka leo watakwenda Selous, wengine watakwenda maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, wengine watakwenda museum na wengine wanakwenda Bagamoyo. Kila wanapokwenda huko wanakwenda watatumia kama ni kwenye migahawa, kama ni kulipa kiingilio kwenye sehemu mbalimbali za vivutio. Kwa hiyo tunajivunia na hizi zote ni jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunategemea meli hizi zitaendelea kuja, na mwezi ujao tunategemea mwezi wa pili tutakuwa na meli kubwa nyingine itakayokuja, lakini ni katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba hili zao la utalii wa meli linakuwa.
Jina langu naitwa Mrisho Selemani Mrisho, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu kwenye mapokezi ya meli kubwa ya kitalii. Meli hii imeingia alfajiri leo tarehe 16 ikitokea bandari tofauti tofauti, lakini kwa mpaka inafika hapa imetokea Mombasa kuja Tanzania. Meli capacity yake, uwezo wa meli beba watalii au abiria 4700, lakini waliokuja kwenye meli hii mpaka sisi tunawapokea hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam ni watalii 2210 na crew kama 1000 hivi na 11 walioko humu. Nikisema crew wale ambao wanafanya kazi humu ndani ya meli. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wake. Lakini jambo kubwa kabisa la kihistoria ni kwamba hii meli ina urefu wa mita 294. Urefu wake hii meli ni mita 294. Sasa kuna mambo hapa ya kujivunia. Moja ni kwamba sisi tunafurahi kwamba kampeni ya Royal Tour inaendelea kuzaa matunda. Hawa watalii walioshuka wanaelekea Selous na katika vivutio vingine hapa Tanzania. Lakini sisi kama bandari tunafurahi kama ambavyo wao wenyewe wamefurahi huduma walioipata. Makapteni wetu mashuhuri kabisa wameenda kuichukua hiyo meli kule nje kuja nayo ndani kwa usalama wa hali ya juu sana. Kwa bandari ya Dar es Salaam, meli hii kwa urefu wake ndio meli ndefu kabisa kupokelewa. Na hapa kuna ya kujivunia kwamba maboresho tunayoyasema ya bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye kuchimba kina pamoja na ule mlango ndo tumeweza kupitisha hiyo meli. Na sisi matarajio yetu kuhudumia meli zenye urefu wa mita 305. Captain yupo hapa aliyeichukua meli kuingiza hapa, atakuja kusema kile ambacho kitafanywa katika siku za usoni. Lakini sisi tunajivunia meli hii ni ndefu, Meli hii ni kubwa na capacity yake pia ni kubwa. Itatoka hapa itaenda Msumbiji, next port inaenda Msumbiji. Tutakaa nayo hapa na sisi tunaendelea kuimarisha ulinzi, na wao wamefurahia, hakuna tukio lolote mpaka hivi sasa lililotokea. Kwa hiyo nakushukuruni sana. Labda nimpe nafasi kidogo kapteni wetu wa mamlaka usimamizi wa bandari, Kapteni Mwingamno na crew yake walioenda kuichukua meli kule nje na kuifunga hapa. Lakini sisi tunamshukuru sana mkurugenzi mkuu, management ya TPA kwa maboresho walioifanya katika bandari ya Dar es Salaam, ndio matunda yake hayo pia. Nakushukuru sana.